Praise God.
Amen.
Wacha manunguniko. Bwana asifiwe. Mimi ndio nakaa tu kwa nyumba ya matope, nakaa tu.
Amen.
Mungu amekuruhusu kae ndani ya matope. Siku utatoka ndani ya matope, utakuwa kwa simiti mpaka siku Bwana atakuita.
Kweli.
Thank God there. Pray. God will open. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata hao jamaa wakanung'unikia Mungu na Mungu akawaharibu. Mungu hapendi watu wa kunung'unika. Mungu anapenda watu wanaomshukuru na kumtambua na kufurahia hata katikati ya mazito, lakini they believe God will do something. Bwana asifiwe.
Amen.
Can we be like that? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu alinileta kwa pastor mgani huyu, hata tunaombea tu kwa nyumba. Sasa wewe Mungu alikuonyesha na wewe na mimi kuna kusudi, kuna kitu Mungu anaenda kutenda.
Mm.
Alikupitisha kwa wachungaji wote akuleta hapo kwa sababu baraka zako ziko mahali hapa.
Mm.
Ufanisi wako uko mahali hapa.
Mm.
Kusimamishwa kwako uko mahali hapa.
Amen.
Kwa hivyo wacha hiyo, serve God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa kila jambo tumshukuru Bwana.
Amen.
Na tukaze kumpenda Bwana. Ndarudi pale pale. Mama alituma na ujumbe, tukaze. Si rahisi. Nataka kukaza. Watu wengi wako na maneno. Vijana wengi saa hizi wanaoleka kwa mama wazee. Je, niende tu kiko na pesa. Wewe uende ukae kwa boma. Ukwe mashini yake ya kupeleka huku na huku. Unaacha Mungu unaenda huku. Kaza kumpenda Bwana, Mungu ataonekana. Vijana wangu wale mko hapa, msiende kuoleka kwa mama wazee. Kaeni mngoje Bwana awafungulie njia, mfanye kazi, mjitegemee.
Mm.
Amen.
Amen.
Na Mungu ataweza kuwabariki. Na the more unanungunika, the more utakaa kwa jangwa muda mrefu. Praise God. Hata sisi ni wazazi, tuko na watoto. Mtoto yule ambaye unamletea kitu anashukuru, unasikiangaje kwa roho?
Vizuri. Kuleta ingine.
Unasikianga bulai?
Sikia kuleta ile mbolea kabisa.
Bulai kabisa. Na hiyo inafanya mtu akuletee vitu zingine. Yakobo 5:7 inasema, be patient therefore brethren. Ndugu nisomee Yakobo 100%. Hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu naye hawezi kuacha uteseke kupita kiwango chako. Atatengeneza mlango na mlango huo hata tutashuhudia kwamba Bwana amekutendea.
Amen.
Kaa ndani ya Bwana. Wacha tumtumikie Bwana. Wacheni pesa zetu zijenge ufalme. Patikana ndani ya hekalu la Mungu. Kuja omba, kuja tuimbe, kuja tusifu Bwana na Mungu atatutenda mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali ingine. Acha nikwambie, hata kama ni hizo mila, huyu ndugu amefanya vizuri kusema sisi ni Wabukusu. Nakwambia hata ukiamua kufuata mila, mama yangu ndio huyo hapa. Utashangaa. Ndio utaumia kabisa. Wewe imagine mwanaume mzima uende utolewe nguo kwa mtoni, utembee tena uchi wa mnyama, si uchi wa mtu, uchi wa mnyama.
Upakie nyimba.
Ukuja usimamishwe hapa nje, mwanaume mzima,
Tabia.
na ukatwe bila dawa. Na wakwambie vumilia tu. Hata unakuwa mwanaume. Kama yeye ndio mwanaume, wacha ikae. Mimi niliwacha hiyo. Wacha nikae ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo maneno? Hata ukiamua kufanya hiyo ya Mount Kenya, hiyo mila yote, ndio utaumia sawa sawa. Ukimaliza hiyo wanakuambia umemaliza hii, anza hii.
Mm.
Ukimaliza ya mbuzi wanakuambia leta ya kondoo. Ukimaliza kondoo wanasema leta ya ng'ombe. Ukimaliza ya ng'ombe anakuambia leta hii ingine. Shetani anakulanga watu.
Mm.
Atakutesa. Nashukuru mama yangu hapa leo. Na ubini nikimpea reference. Hiyo vitu yote tunajua. We have passed.